Mwana Has_Billion leo Harmonize ametangaza kucheza, kuimba, kula na kugawa zawadi kwa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, mazingira tata, mazingira ya kimaskini. Yaani ameamua kuweka wazi ya kwamba yuko tayari kuweza kufanya show maalum kwa ajili ya watu ambao wanaishi mazingira yasiyokuwa mazuri, tunasema wanaoishi kwenye mazingira magumu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweka wazi na ametangaza rasmi ya kwamba ameamua kufanya hivyo kutokea maeneo ya Mlimani City jijini Dar es Salaam, na ataweza kujumuika na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu kabisa. Alichokifanya kwanza ni kuushusha huu ujumbe kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akaandika hivi: "Yes, it is my birthday and thanks for the wishes everyone. I thank God for the lovely 28 in the world." Na nimeamua kuitumia siku hii kutengeneza furaha kwenye mioyo ya watu wengine angalau kwa siku moja. Bila shaka mimi na wewe we can do this. Tarehe 20 ya mwezi wa 3 2022, Jumapili, nitafanya One Love Concert. Itafanyika maeneo ya Mlimani City na itakuwa ni Dar es Salaam kuanzia majira saa 6 mchana mpaka saa 12. Tamasha hili litahusisha walemavu, watoto yatima, wakina mama wajane, watu wengine wasiojiweza. Lengo ni kutengeneza furaha kwa pamoja. Hivyo tutapata chakula cha mchana, tutaimba nyimbo zote live with a full band and a nice stage and a sound as well. Oh yeah. Nachukua fursa hii pia kutoa wito kwa Konde Gang FC wote pamoja na yeyote ambaye yupo tayari kutengeneza faraja katika makundi, nadhani alimaanisha katika makundi husika niliyoyataja juu, basi unaweza kuchangia vitu vifuatavyo. Unaweza ukachangia chakula aina yoyote, unaweza ukachangia nguo aina yoyote, unaweza ukachangia furniture za aina yoyote, unaweza ukachangia vyombo vya aina yoyote. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam, hii ni kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee. Ukiwa nje ya Dar es Salaam unaweza changia kiasi chochote cha pesa. Binafsi nitachangia shilingi za Kitanzania milioni 2, na hii ndiyo namba ya donation. Namba hiyo akaitaja na akasema kwamba utakuwa unaitumia hii na utakuwa unazipata update za kila kinachoingia. Kwa hiyo changia kuanzia chochote ulicho nacho, kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, ili tutengeneze tabasamu. Na ukiwa na nguo au chakula, furniture na chochote kile, wasiliana na sisi pia. Na ukipita kwenye akaunti ya Instagram Mwana Has_Billion ya Konde utakutana na hivi vyote ambavyo ameviandika. Na baadaye akasema hivi: utaratibu wa usafiri wa makundi husika kuja na kurudishwa utatangazwa rasmi siku ya Ijumaa. Hashtag One Love Concert by KondeBoy, hashtag Bakhresa. Everything will be live. Akataja pia platform ambapo vitakuwa viko live. Mimi yangu kazi ilikuwa ni kusogezea hii. Of course kwa Tanzania ni usiku, lakini kwa Kenya pia ni usiku, Uganda ni usiku, Afrika Mashariki yote na wale ambao wanatumia majira GMT kutokea Cairo kushuka chini mpaka South Africa ni usiku, lakini kwa nchini Marekani najua ni mchana kweupe, kwa nchini Canada ni mchana kweupe, kwa nchini China ni usiku wa manane, lakini pia kwa nchi zingine kama Japan wote najua ni usiku wa manane. Endelea kuwasemia Has_Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezileta kwa ajili yenu.
Sehemu mabaa na sehemu zingine. Wana
Vyanzo vile.
Like that way.
collect sehemu zote.
Mhm.
Kwa hiyo unasema kule nyimbo zetu hazipigi kwa sababu zinapiga hapa media moja.
Mhm.
Okay, na ukiacha hivyo ukizungumza kama media, unazungumzia tuzo zinazokuja, wadau waliokuwepo katika tuzo ni wadau kutoka kwenye vyombo vya habari. Kama wapigi nyimbo yangu wananipa mimi tuzo. So yani it does not make sense. Mimi kwangu mimi naamini sana katika tuzo hii. Katika tuzo naamini tuzo ya kidijitali. Digital haikudanganyi mzee wangu. Kama nyimbo yako imeboom unajua kabisa namba ndogo.
Mm.
Sio Tanzania unapenda YouTube.
Mm.
Mimi naonaga ni tuzo tosha tu. Kama nyimbo sio ukiangalia nyimbo sio kila nyimbo mimi na views milioni 100 unajua.
Mm.
Sio kila nyimbo yangu mimi na views milioni 90 na 70. Zinashuka nyingine za mpaka milioni 10 tu. Kwa hiyo nikiona hii nyimbo hii Tanzania hawajaielewa. Hii nyimbo hawajaenda. Kwa hiyo kwangu mimi ile inanitosha. Lakini inafaa kwa wasanii wa wengine hapa nchini Tanzania inafaa sana, lakini focus yangu mimi personally Na focus kwenye kupambana na watu wa nje ya Tanzania ili nilete heshima nchini Tanzania. Kwa hiyo ukiniweka unashindanisha na msanii wa Tanzania ni kama kunaenda kumkandamiza msanii mwenzangu kwa sababu hatoniweza. Hatoniweza kwa sababu mimi na vigezo vingi sana vya kuiti. Kwanza najua na talent, na uwezo wa budget ya promotion, nacheza Mnyamwezi. Yaani na ukiona naitia natoa iwe.
Full package.
Naweka EP ambayo ina nyimbo 10 na inaiti zote siku hiyo hiyo na kesho watu wanaimba.
Na kudere unaiweza.
Sasa ilivyo tuzo za watu kutoka katika media ndio wazitengeneze fani apewe fani apewe. Kuna ile kutazama na machoni. Tatoa EP yangu, natoa nyimbo zangu zitaiti, wewe utaona aibu kunipa tuzo zote saba hata kama nastahili. Sio mara kwa makini. Ila Unyamwezini ujue mtu anapewa na Drake kachukua Billboard tuzo 13. Ila kibongo bongo pewe 13 kwa sababu inaonekana fulani atajisikiaje, ataona na nini. Sasa hiyo mambo kibinadamu mimi naona kama so fair, so fresh. Yaani naona kwanza, yani mimi naona kama yani mimi kwa sitaki kuonekana mkali nyumbani Tanzania. Sitaki kuonekana mkali. Sitaki kuonekana mkubwa kuliko msanii yote nchini Tanzania. Mimi sitaki. Sitaki kuonekana naweza kuliko msanii yote, sitaki. Mimi nataka kuonekana naweza kuliko msanii wa nchi nyingine. Mimi ndo nataka hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na support tuzo ziwepo, lakini mi personally I don't want to be nominated.
Oh yeah.
Sitaki ku nominated kwenye tuzo.
Umezungumzia kuhusiana na swala zima la utaratibu, pengine kuna utaratibu haujakaa sawa na ndio maana labda kuna baadhi ya wasanii sio tu wa WCB, hata wengine ambao umewataja kutokuwepo kwenye listi zile za top 10. Unadhani ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? Kwa sababu kama Rayvanny ameweza kuingiza kiasi hicho cha pesa kwa ndani ya mwezi mmoja na hiyo ni kutoka nje na Tanzania hajaweza kupata, that means kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili iwe haki kwa wasanii wote wa Tanzania kuweza kupata hiyo haki yao ya mirabaha?
Kwanza kutafuta njia sahihi za ukusanyaji wa mirabaha. Kujua nani anastahili kulipwa kiasi gani kwa sababu fulani. Sijui kama mimi nimeangalia kile njia sijajua, sina uhakika hiyo njia bado. Kalia. Sijajua, sitaki kuongea sana, huwezi kujua watu wamejipanga vipi, lakini nafikiri hivyo kuwekwa hivyo na kustazame machoni. Unajua kuna time mimi nakumbuka kuna mwaka niliendaga COSOTA. Fataga mirabaha zamani sana. Nikakutana shilingi 30,000. Sasa shilingi 30,000 vipi? Alafu nikakutana kuna mtu pale asimfahamu kabisa. Lakini mzee wangu ana kitita. Sasa nikasema hii imekuja vipi nielekeze?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.